Nasema ya kwamba mambo ya county ndio inachangia hii nchi ikuwe corruption number one, kwa sababu ma MCA siku hizo wamekuwa ni biashara. Mimi nikiamua sasa ni mtoe Sakaja na deal na ma MCA inakuwa impeachment na anaondoka. Sasa ningesema hivi, mambo ya county zibomolewe zote, turudi kwa national government, kwa sababu county government hakuna pahali inasaidia. Ma MCA ndio wanaibia watu na ma MCA pia ndio sasa wanafanya makaunti zibaki nyuma. Ukiona Northeastern zote wamabaki nyuma, na hizo ni ma MCA ndio zinasababisha makaunti zikae nyuma. Governor akijaribu kufanya kitu, MCA anapewa pesa kidogo, anabomoa hiyo government, hiyo county government. Sasa ningesema hiyo county government kwanza ibomolewe. Na ma MCA wa Meru na watumia hapa, nasema ya kwamba mkitoa huyo governor, miraa itakuwa ban Northeastern. Mwachie huyo, mwachane na huyo governor. Mkijaribu kumtoa governor, miraa inakuwa ban Northeastern.
Ban miraa now.
Hapana, hiyo lazima arudi tena.
Huh?
Tena alikuwa narudia kwamba huyu jamaa alikuwa anasema kuna mapati, kuna wazee wanapanga wa vijana wanakatazwa tikiti ya kupigania bunge ama president. Nasema hivi, sisi kama mavijana tumechoka ya kwamba tunaambiwa every time nyinyi ni malida wa future. Sasa hii leader wa future imefika sasa hii. This is our time. Na lazima tupewe president wa kijana. Sasa Peter Salasya lazima apiganie hiyo tikiti. Akose ama asikose. Nasema hivyo. Akose ama asikose, hiyo tikiti lazima asimamie na historia iandike ya kwamba yeah, yes.
Hapa sio Somali.
Namalizia hivi na itakuwa ni historia ya kwamba kuna yule the first youth amesimamia Kenya presidential seat. Salasya atakuwa. So Salasya asimamia hiyo kiti ya presidential, hata akianguka hiyo itakuwa ni historia. So namalizia hapo, asanteni.